Ile kiti cha kwanza nasema leo sina mambo mengi, sina vita nyingi, kwa sababu wengine wananionanga wakiona mimi ninakuja wanadhani nakuja vita. Sina vita. Siku hizi hata kwa ofisi nikienda, mtu akiniona kwa dirisha anachukua ile simu ya uongo, akitoka nje akisema, oh, mimi nimeitwa mkutano. Na kweli si mkutano. Mimi sina vita, lakini mimi nasema ukweli na tunaambiwa tuseme ukweli. That's why watu wanani hate. Na mimi nitaendelea tu kusema ukweli. Lakini sipigi miti. Mtu akifanya vizuri na msifu, naweza mpangusia mpaka mguu yote. Lakini ukifanya mbaya, takwambia umefanya mbaya. Ninakurekebisha na wewe unirekebishe. So ile ingine mimi naomba ya kwamba saa hii ni wakati ya njaa ambapo walemavu wengi wako nyumbani, waliathiriwa na mambo ya mafuriko hii ya majuzi, wako na njaa. Kwa hivyo nilikuwa naomba our county commissioner, kama iko chakula tafadhali, kabla mfunge mwaka, Mungu jaribu kupatia hiyo wenzetu chakula ili waweze kusherehekea na wengine kama msimu ya Krismasi. Na ile ingine ni mambo ya registration ya person with disability. Inakwamba registration ya person with disability inakuanga moja free wakati ya World Disabled Day ambapo tunakuanga December tarehe 3, na kutoka hapo inakuwa ni pesa 350, na we can't afford, na kila siku nasema they can't afford that 350. So ninaomba katika General Hospital hii fee ipunguze ama itolewe hata kwa hii watu tafadhalini, kwa sababu wengi hawajajiregister sababu hiyo. Ingine ni mambo ya ID. Kuna walemavu wengi sana wajakata ID kwa sababu hii mambo ya kusema kwenda rudi kwenda rudi. Sorry. Wengine wanatoka Ngaremara, wengine wanatoka wapi, wengine sijui wanatoka wapi. Sasa hiyo kutembea kwenda kurudi inakuwa ni shida sana. Wangepangiwa mpango maalum ya kwamba hii watu wapatiwe ID ambayo iwe rahisi kwao. Ni wengi sana wa kitambulisho ya kitaifa sile ya National Council. Na kama una ID huwezi pata ya National Council. Ninaenda kwa haraka haraka. Ile ingine ni mambo ya deaf. Hapa wenzetu kuna wale deaf ya kwamba hii mambo ya kwa hii vyombo yao ya kuweka kwa masikio imekuwa bei kali sana. Kutoka hapa mpaka kwenda Nairobi huwa imekuwa bei kali sana. Kwa hivyo ninaomba serikali ingilie hii maneno, serikali yetu ya kaunti ijaribu kutafutia hii watu vile watafaidika na hii mambo ya masikio. Na ile ingine ninaomba CS County Secretary wetu ya kwamba hii ofisi ya gender, niseme hii ofisi ya gender tafadhali tuwekewe mtu ambaye anatuwakilisha hapo tafadhali. Wekeni hata kama person with disability yako hapo, tuwekeeni hapo tafadhali. Kwa sababu unajua mlemavu ndio anajua uchungu kiatu ya mwenzake. Kwa hivyo ninaomba kwa hiyo ofisi ya gender, hebu tujaribu kuwekea mtu mlemavu ndio twende sambamba. Na makosa yakitendeka lazima kuna vile itafanya ikuwe mzuri, na hii ni mwaka ingine tunaingia, mambo isirejee vile tuko saa hii. Alafu ile ingine ni kwamba hii sasa inaenda kwa walemavu wote ambao wako hapa na wazazi ambao wako hapa. Kuna ambaye ni scholarship ambaye iko hapo kwa ofisi ya National Council. Kwa hiyo uko na mtoto ambaye anaenda secondary ama uko na mtoto wa standard 8, sorry, mtoto wa primary ya disabled, unaweza fika kwa ofisi ya Choya. Kuna scholarship hapo. Kwa hiyo ni tangazo. Alafu kuna mambo ingine ninataka hapa. Hii magroups yote imeimba hapa, ndugu zangu. Kuna family moja iko ndani. Na ninaomba my sub county tafadhali mara nyingine. Hebu ingilisheni hata kabila ya walemavu bwana. Wako na wimbo, wako na talent, wanakaa nyumbani tu. Hebu mjaribuni kuita hata hiyo. Mimi angalia, ilikuwa ni karibu group karibu 18 ama sijui hata ni ngapi. Lakini wewe siona hata group moja disabled ndani. Sijasema ni makosa, pengine ulisahau. Kwa hivyo mara nyingine ujue nitakuchongoa vizuri. Leo nimekusamea. Haya, ile ingine tafadhali msichoke na mimi. Kuna wheelchair ambaye nimepatiwa pale Nairobi, wheelchair kama 20. Na ule wataguswa na roho ya Mungu. Unajua roho ya Mungu? Ule mtu ataguswa na roho ya Mungu. Mimi nimeambiwa nikuje nibebe ile wheelchair 20 na itakuja kusaidia watu wetu hapa. So ile inatakikana tu ni ile gari ya kwenda kuchukua hiyo kitu.
Ya kuchukua Nairobi na kuja kupatia hiyo watu wetu 20. Wheelchair ni 20. Ule mtu anaguswa na Mwenyezi Mungu. Hii kwa hii hema. Hata sisemi huko, hapa wanatosha hapa. Hii watu wa hii hema. Tafadhali. Tena ni wakati ya Christmas. Hebu shughulikieni hiyo wheelchair. Nimeambiwa wakati yeyote iko tayari anytime. So mimi naomba nipewe gari ya kulete hapa. Yes. Wheelchair kutoka Nairobi ikuje hapa. Asante sana. CC amesema ataleta. Asante, shukrani CC. Alafu yes, oh, yes. Samahani. Unajua alikuwa rafiki yangu kubwa sana. Kidogo tulifanya fanya hivi, akanipiga kichwa kidogo ananiweka, lakini mimi najua atakuja tu karibu yako. Siendi mbali. Alafu my CS, County Secretary. Yule jamaa saa hii amepata ajali hapa. Ni wale wenzangu ambao walikuwa katika harakati ile mambo ya kupambana na ile mambo ya wheelchair race. Na alikuwa anakuja kusikia ni nini utasema hapa juu ya ile mambo. Na sisemi zaidi, nikisema hiyo mambo hata wewe unajua tu. Ile mambo yetu ile ilifanyika hapa wheelchair race. Tafadhali hebu shughulikia hiyo kitu, kwa sababu hata mimi niko kupigwa vita.
Tulikuwa tumeongea hiyo mambo ya registration. Kweli walemavu wengi hawana njia ya mapato, lakini huwezi amka tu mara moja na kucancel sheria ambayo iko. So ni proposal ambayo lazima iende kwa cabinet, maamuzi ifanyike ili wawe waived, wasilipe chochote wakati wanafanyiwa registration, iwe free hapa kwa county. So bado nafuatilia na hiyo ni department yangu, tunahakikisha kuwa at least kwa hiyo consideration na huruma lazima wapatiwe free service. Mambo ya ile wheelchair ambayo imepatikana kwa hiyo msaada, tunashukuru sana vile chairman ya walemavu aliweza kupata hiyo wheelchair, na sisi kama county, vile county secretary amesema, tutagharamikia hiyo transportation. Kwa hivyo as early as tomorrow akuje aongee na transport officer, tutampatia namba aweze kupata hiyo gari ambayo itachukua hizo wheelchairs. Tunaamini kuwa itakuja isaidie jamii yetu, kwa sababu ni wengi wako manyumbani wanataka kujisaidia lakini hawana wheelchair. So asante sana.